Niliyoipokea muda fulani uliopita. Kwa kweli, wenzi wawili walikuwa wakisherehekea miaka 30 ya ndoa yao na siku zao za kuzaliwa za miaka 60, hivyo wakaendesha gari kwenda kupumzika wikendi ufukweni kusherehekea mwaka huu maalum. Na walipokuwa wakitembea kando ya pwani, ghafla hadithi nzuri ilionekana mbele yao na kumwambia mwanamke, "Naam, kwa heshima ya kumbukumbu yako ya miaka 30 nitakupa tamaa moja." Naam, mwanamke huyo alisema, mimi natamani ningeweza kusafiri duniani kote na kuona vituko vyote vya ajabu. Poof, akaenda Wandfairi na mwanamke alikuwa uhisked mbali katika safari zake duniani kote. Kweli yule mtu mzuri alimgeukia mtu huyo na kusema, ni siku yako ya kuzaliwa ya 60, kwa hivyo nitakupa hamu moja pia. Na akasema, vizuri, kusema kweli ningependa kuwa na mke mdogo kwa miaka 30 kuliko mimi. Naam, alikunja uso kisha akasema, vema sana. Alitikisa fimbo yake na mwanamume huyo akafikisha miaka 90. Naam, hicho ndicho alichostahili kwa maoni yangu. Unajua mafunzo ya hadithi hiyo ni nini? Na kwa njia, siamini katika viumbe wazuri wa hadithi kama hao. Lakini hata hivyo, mafunzo ni yapi? Mafunzo ni haya: kuwa makini na unachotamani. Sasa kama mtu wa kawaida wa Kiyahudi katika siku za Paulo angepata ombi moja, naamini wengi wao wangetamani kuwa kama Ibrahimu, mwanzilishi wa taifa lao. Na hiyo ni kwa sababu walidhani Baba Ibrahimu alikuwa mwenye haki kwa asili. Na lazima nikuambie, matamanio yao wangekuwa wanatamani kitu kisicho sahihi. Sasa leo tunapoanza safari katika Warumi 4, Paulo atazungumzia hilo tamanio na inaanza na swali hapa katika mstari wa 1: basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili, alipata nini? Sasa kile ambacho Paulo atafanya hapa ni kutumia Ibrahimu kama mfano mkuu wa Agano la Kale kuhusu fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini kwa nini Ibrahimu? Je, hakukuwa na wanaume wengine wa imani katika Agano la Kale? Naam, bila shaka walikuwepo, lakini naamini kuna angalau sababu tano ambazo Roho wa Mungu anamwongoza Paulo kutumia Ibrahimu kama mfano. Kwanza, Ibrahimu aliishi miaka 2000 kabla ya Paulo kuandika barua hii kwa Warumi. Hivyo Paulo kimsingi anapinga madai kwamba anafundisha aina fulani ya fundisho jipya. Hii ilikuwa mpango wa ukombozi wa Mungu, wapendwa, na sasa una maelfu ya miaka. Sababu ya pili ambayo Paulo anamtumia Ibrahimu ni kwa sababu Ibrahimu alikuwa baba wa watu waliochaguliwa na Mungu. Kutoka kwa Ibrahimu walitoka watu wa Kiebrania. Kwa hiyo kile kilicho kweli kuhusu uhusiano wa Ibrahimu na Mungu kinapaswa kuwa kweli kwa wazao wake wote, yaani Wayahudi, hadi leo hii. Sasa sababu ya tatu ambayo Ibrahimu ni mfano kamili wa jinsi ya kuokolewa, kuhesabiwa haki, ni kwamba alijulikana kama rafiki wa Mungu. Unajua, mara tatu katika Biblia, katika mbili Mambo ya Nyakati, Isaya na hata katika kitabu cha Yakobo, Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu. Unajua, inanigusa kwamba siku hizi tunashughulika sana na ni nani marafiki zetu. Mtu ana rafiki maarufu na tunafikiri, jamani, hiyo lazima iwe kitu maalum kuwa na rafiki kama huyo. Sasa fikiria kujulikana kama rafiki wa Mungu. Na kwa njia, katika Yohana saa 15 na madakika 14, Yesu anasema kwamba wote wanaomfuata ni marafiki zake. Sasa kwa kuwa Wayahudi wanamtazama Ibrahimu kama mfano wao wa jinsi ya kupata urafiki na Mungu, basi wanahitaji kuelewa jinsi Ibrahimu alivyokuwa rafiki wa Mungu, na hicho ndicho Paulo anakwenda kufichua. Sasa sababu ya nne ninayoamini Paulo alimchagua Ibrahimu kama mfano ni kwa sababu Ibrahimu wa zamani anaheshimiwa sana na taifa la Kiyahudi kama kielelezo cha imani. Kwa hiyo kama Paulo anaweza kuonyesha kwamba Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa kutii sheria, basi ni wazi hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa kutii sheria.
Sasa pamoja na hayo, sababu ya tano na ya mwisho ninayoamini Ibrahimu anatumika kama mfano wa kuhesabiwa haki kwa imani pekee ni kwa sababu Ibrahimu aliaminika kuwa mtu aliyekuwa na haki. Kufikia wakati wa Mtume Paulo, watu wa Kiyahudi waliamini kwamba Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alistahili kuwa rafiki wa Mungu. Yaani tayari alikuwa mtu wa aina hiyo mwenye haki. Unajua, nafikiri kuna Wakristo wengi leo ambao wanafikiri Mungu anawapenda tu kama wakifuata sheria au kama hawafanyi makosa, kama hawakosi siku ya ibada zao binafsi, au unajua, wanahudhuria kanisa zuri na hawakosi ibada hata moja. Basi Mungu atakupenda wakati huo. Unaweza kuwa rafiki yake wakati huo. Unaweza kuwa rafiki yake tu kama wewe ni mwaminifu. Basi Wayahudi walifikiri hivyo. Walifundishwa kwamba Ibrahimu alikuwa baba wa watu walioteuliwa na Mungu kwa sababu basi alistahili kuwa, na walitamani wangeweza kuwa kama yeye. Kwa hiyo fuatilia hili. Kile ambacho Paulo anafanya hapa ni kuangazia mtu ambaye anaonekana zaidi duniani kustahili wokovu. Kama kuna mtu yeyote anayestahili kuwa rafiki wa Mungu, basi ni Ibrahimu. Badala yake, Paulo anaandika hivi kuanzia mstari wa 2: kwa maana kama Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo, angekuwa na kitu cha kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa maana maandiko yanasema nini? Ibrahimu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Sasa kwa yule afanyaye kazi, mshahara wake hauhesabiwi kuwa zawadi, bali ni haki yake. Na yule asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye anayewahesabia haki wasiomcha Mungu, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Kwa njia, wapendwa, kuna msemo hapa katika maandiko haya ambao utavunja kila dini ya uongo na mawazo ya uongo. Hapa hapa kwenye mstari wa 3, hebu nisome tena. Kwa maana maandiko yanasema nini? Sasa hebu niwaambie ukweli kuhusu mpango wa Mungu wa wokovu unategemea swali hili: Biblia inasema nini? Unawezaje kuwa rafiki wa Mungu? Biblia inasema nini? Dhambi zako zinawezaje kusamehewa? Basi Biblia inasema nini? Je, Mungu atakupenda tu kama utazingatia sheria zote? Basi Biblia inasema nini? Unajua, kadri unavyozidi kujitenga na kile ambacho Biblia inasema, ndivyo unavyokuwa rahisi kushawishiwa na kile shetani anasema. Na hebu nikuambie, yeye ni simba angurumaye anayezunguka akitafuta mtu wa kummeza. Unaweza kutafsiri hilo kama kudhalilisha au kukatisha tamaa. 1 Petro sura ya 5 mstari wa 8. Basi Biblia inasema nini kuhusu Ibrahimu kama rafiki wa Mungu? Kwa mfano, Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 2 kwamba basi hana sababu ya kujisifu. Kwa maneno mengine, kama Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo yake, jambo ambalo haliwezekani, ingempa haki ya kujisifu. Lakini hata Ibrahimu, Paulo anasema hapa, hana kitu cha kujisifia. Katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 3, Paulo anasema kwamba haki ya Ibrahimu haikupatikana kwa juhudi zake. Kwa kweli hapa Paulo ananukuu kutoka Mwanzo sura ya 15 mstari wa 6. Na maandiko hayo yanasema hivi: Ibrahimu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Paulo anarudia hili hapa kama hoja yake. Unaona, hivi ndivyo Mungu anavyomheshimu mwenye dhambi kuwa mwenye haki. Anabadilisha hesabu katika daftari lake la kimungu. Anahesabia akaunti iliyofilisika ya mwenye dhambi haki ya Yesu Kristo. Unapompa Mungu moyo wako wenye dhambi, anakupa rekodi isiyo na dhambi ya Yesu. Sasa hapa katika mistari ya 4 na 5, Paulo anaweka tofauti kati ya matendo na aina hiyo ya imani kwa Kristo. Anaandika, lakini kwa yule afanyaye kazi, mshahara wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni haki yake. Kwa maneno mengine, unajua, unapopata kazi yako, unaenda huko kufanya kazi na unapokea mshahara kwa kazi yote uliyofanya.
Lakini mstari wa 5 unatueleza kwamba yule asiyefanya kazi bali anamwamini Kristo, yaani amepewa zawadi ya kusimama haki mbele za Mungu. Hivyo hata Ibrahimu alihesabiwa haki si kwa sababu alikuwa mcha Mungu, bali kwa sababu alimwamini Mungu. Nataka usikilize maneno haya ya wimbo yaliyoandikwa mwaka 1861. Si kile mikono hii imefanya kinaweza kuokoa roho yangu yenye hatia. Si kile mwili huu umevumilia kwa tabu kinaweza kufanya roho yangu kuwa kamili. Si kile ninachohisi au kufanya kinaweza kunipa amani na Mungu. Si maombi yangu yote wala kuugua na machozi yangu yote vinaweza kubeba mzigo wangu mzito. Kazi yako pekee, e Kristo, ndiyo inaweza kupunguza uzito huu wa dhambi. Damu yako pekee, e mwanakondoo wa Mungu, ndiyo inaweza kunipa amani moyoni. Namshukuru Kristo wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu. Napumzika katika upendo wa kiungu na kwa midomo na moyo usiotetereka namuita Mwokozi huyu wangu. Acha nikuambie, hiyo ni njia nyingine ya kusema jinsi unavyoweza kuwa rafiki ya Mungu. Na unapofanya hivyo, urafiki huo utadumu milele. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.